Mambo sita ya siri usiyoyajua kuhusu YouTube. Jambo la kwanza, subscribers wengi sio sawa na pesa nyingi. Mtu unaweza ukawa na subscribers 1,000 tu, lakini ukalipwa pesa nyingi kuliko hata mtu mwenye subscribers 100,000. Kwa sababu kinacholipa kwenye YouTube ni watch time, niche yako pamoja na audience. Jambo la pili, video moja YouTube inaweza kukulipa miaka mingi. Video moja tu inaweza kukulipa hadi karibia miaka 10 na kuendelea. Kwa hiyo cha msingi, in case unataka video moja ikulipe miaka mingi, jitahidi kutengeneza evergreen content. Nikisema evergreen content ni zile content ambazo zinakuwa zina uhitaji, zinakuwa zina demand miaka yote, watu wanazitafuta. Jambo la tatu, malipo ya YouTube sio ads pekee, sio kupitia yale matangazo pekee ambayo yanawekwa juu ya video zako. YouTube imetengeneza mifumo mingi ya wewe kukulipa. Kuna membership, kuna sponsorship, kuna affiliate links, lakini unaweza kuuza bidhaa zako kwa sell products. Hizo zote ni njia ambazo unaweza kuzitumia kuingiza kipato kwenye YouTube ukiachana na ile njia ya matangazo. Jambo la nne, consistency ni bora kuliko hata ubora wa video. YouTube inataka yule mtu ambaye ana upload mara kwa mara, haijalishi ubora wako wa video. Ni bora mtu upload video ya kawaida kawaida tu karibia kila siku au kila wiki kuliko mtu inapita miezi 3 ameupload video moja tu. Hicho kitu YouTube haikipendi, inapenda video za mara kwa mara ili iweze kuzisuggest kwenye video nyingine. Kwa hiyo consistency ni bora zaidi kwenye kukua kwenye YouTube kuliko hata ubora wa video. Jambo la tano, titles na thumbnails ni bora zaidi kuliko hata content yenyewe, kwa sababu asilimia 60 ya watazamaji ambao wanatazama video zako YouTube wanashawishika kuzibonyeza na kuzitazama baada ya kuwa wametazama thumbnail ilivyovutia na kusoma ile title the way ilivyovutia. Kwa hiyo unapoona unatengeneza content, jitahidi sana kwa kila hali title yako pamoja na thumbnail yako viwe vyenye mvuto wa kuvutia mtu kubonyeza video zako. Jambo la sita na la mwisho, sekunde 10 za kwanza kwenye video zako zitaamua kila kitu, kwa sababu hizo ndio zitakazoamua mtu atazame video yako mpaka mwisho, na mtu akitazama video yako mpaka mwisho, maana yake YouTube wataenda kuirecommend zaidi hiyo video yako, maana yake itaendelea kupata viewers wengi. Lakini kila mtu akitazama tu sekunde 2, 3, 4 amesha swipe ametoka, maana yake hiyo video haitakuwa recommended, maana yake itaishia kutazama na watu wachache. Kwa hiyo sekunde 10 za awali kwenye video yako ndio kila kitu. Jitahidi uzitumie vizuri ili ziweze kumshawishi mtu aitazame video yako kwa muda mrefu. Sina la ziada kwenye video hii, tukutane wakati mwingine na kwenye video nyingine tena. Asante.